Ndugu yangu mpendwa, hapa ni chooni na siwezi kutaja salamu ya Mwenyezi Mungu wala siwezi kutaja jina lolote la Mwenyezi Mungu. Mtu mmoja aliniuliza kama nikipata stroke chooni nikaanguka moja kwa moja, stroke ya chooni au kuparalaizi kunasababishwa na majini, maankisi, maifriti ambao hawa ndio majina yao, minal jini, ambao hawa ni mashetani wakubwa. Lakini unaweza ukaanguka chooni ukafikia ubongo mkubwa wa medula oblongata, maanake utasizi. Unaweza ukaanguka chooni ukafikia mkono wa kulia ama mkono wa kushoto ama mdomo ukapinda. 79% katika wagonjwa waliokuja ofisini kwangu ambao wameanguka chooni, wachache sana huwa wanapona. Wachache sana huwa wanapona, kwa sababu wakianguka nyinyi mnawakimbiza haraka haraka na kuwapeleka hospitalini, wanachomwa sindano zile, alafu maana yake yale majini yanakuwa tayari yameshaunganisha ile damu, yanaruka nayo. Mtu anapoanguka chooni moja kwa moja au amepata stroke ya chooni, nini ufanye? Dawa yake ni ndogo sana. Kija inbox nitakusaidia, na kama una mgonjwa huyo unateseka naye amepata stroke, lakini stroke yake ameanguka akiwa chooni. Chooni kuna viumbe wabaya, na ndio maana tunafundishwa baadhi ya dua. Ukiingia unaingia kwa mguu gani, na ukitoka unatoka kwa mguu gani. Tahadhari sana na mtu anayeanguka chooni au kupata stroke chooni, kiwe choo chochote, choo cha Kiswahili, choo cha Kizungu, lakini maradhi ya chooni ni mabaya sana.